D Exclusive.
Ebana yo, this is Duma TV, Duma exclusive kabisa na back again in the business. Jina langu naitwa Dulaziz, unaweza kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram pia kwa kuandika DULEEZ na underscore pale. Ebana, leo nakupeleka katika anga za kimataifa kabisa ambapo nakukutanisha na moja kati ya the award superstar award winning wa kuitwa Drake, anayetamba na ngoma yake kali sana inaitwa Toosie Slide. Lakini ngoma ambayo inatamba na kutrend sana, lakini watu wengi sana wameijaji ngoma Wameweza kutoa maoni yao tofauti tofauti, wakiwemo watu maarufu kabisa, watangazaji, waigizaji pia wameweza kuijaji ngoma bwana, na kusema kwamba uwezo wa Drake sio kuimba ngoma kama hii. Yani kwa mfano Diamond akaimba nyimbo ya kawaida kabisa, labda yani ile ngoma fulani hivi ya ajabu kabisa, yani ndo wanavyofanya hivi sasa. So Drake wameweza kumlaumu kiasi kwamba yeye mwenyewe anashindwa kuelewa, lakini watu wengi wanasema kwamba Drake anatafuta pesa tu sasa hivi, anatafuta kiki, hayupo katika muziki mzuri. So kuna story moja imetrend sana mitandaoni ya mtangazaji Charlamagne the God kutoka kipindi cha The Breakfast. Amedai kuwa wimbo wa Toosie Slide wa Drake upo chini kabisa ya viwango, yani so wimbo ambao Drake alitakiwa kuuimba, ni kama ni anatafuta kiki tu au kama anatafuta pesa ile mradi uende, na anajua tayari jina analo, so anafanya hivyo ili tu aweze kujipatia pesa. Charlamagne the God amefanya interview na The Brilliant Idiot, amesema kuwa ukiwa rapa mkubwa duniani hautakiwi kufuata mambo ya trend. Sijauheshimu wimbo huo, japo unaweza kwenda vizuri, lakini sio mzuri kimaudhui, yani hauna zile rhythm watu ambazo wanazipenda na wamezizoea kusikia katika kinywa cha Drake. Anasema naona wanacheza tu wimbo huu, lakini sio zile nyimbo ambazo zinapendwa, ni nyimbo ambazo zinapendwa kwa sababu ya kitu fulani. Drake amejitengenezea kama ni mtu mwenye hatakiwi kupingwa vile, ni mtu mwenye hisia zake, mwenye heshima zake kabisa kwa watu. So watu kwa sababu yeye amefanya basi watu wanapenda tu, lakini nyimbo hiyo haijakaa poa sana. So mimi nimekuletea mchongo huu hapa, lakini wewe msikilizaji wa Duma TV, unaweza pia ukadrop comment yako hapo jinsi gani umeuelewa wimbo huu au yani hii scenario ya wasanii kutoa tu nyimbo za kawaida wakati watu wanawaheshimu na watu wanategemea mambo makubwa kwao, inakuwaje? Na nyinyi mna comment gani bwana? Mimi naitwa Dulaziz na kazi yangu ni kukuletea michongo kama hii, lakini kabla sijakuacha wacha nikuonyeshe clip ya Charlamagne the God ambaye amefanya interview hiyo na ameongea maneno haya, maana sitaki tu kukusomea no, lakini lazima nikuonyeshe jinsi gani Charlamagne the God aliflow bwana, na mambo yalikuwa kama hivi.
I'm about as interested in 6ix9ine as I am in goddamn Drake Toosie Slide.
Yo, that shit is bombing, huh?
That shit what?
That's bombing.
Yeah, I think it's whack. I think it's whack, and I think it's beneath Drake.
Yo.
I think that when you're the biggest artist in the world, when you're the biggest rapper in the world, I don't like to see you chasing trends. You know what I'm saying? It's like, why be a surfer when you're a fucking wave? You know what I mean? I just didn't respect it. I'm like, and it don't matter. The shit might still work, but it just don't seem organic. A lot of times with those dances, those TikTok dances, I see them, they're just organic. It's a song people like, and then somebody does something to it, and it goes. It was like, it felt too forced. It felt too corporate, too industry. And I just feel like Drake has built himself up into such a way that he don't have to do that shit, man.
It was the first time I seen him look thirsty. It was the first time I seen him hop on a wave instead of being the wave, like you said.
Yeah.
D X.
Yep.